Ambapo nashirikiana na Chunga Runza. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameitambulisha bodi mpya ya kampuni ya ndege Tanzania ATCL na kutoa maagizo kadhaa ikiwemo kutengua na kuunda upya mfumo wa uongozi wa shirika hilo ndani ya miezi 3.
Akitangaza bodi hiyo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Profesa Mbarawa pia ametaka bodi hiyo kuhakikisha inaweka mfumo imara utakaosaidia kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha za serikali na wizi wa mafuta ya ndege. Taarifa zaidi na Levina Kateule.
Pia kwa mamlaka niliyopewa jana, niliteua wajumbe wa bodi wa shirika la ndege la Air Tanzania. Niliteua wajumbe watano, wanaume wanne na mwanamke mmoja.
Baada ya bodi ya kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL kumaliza muda wake, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuitambulisha bodi mpya. Baada ya kutangaza bodi hiyo, Waziri Mbarawa akatoa maelekezo kwa bodi hiyo kushughulikia baadhi ya changamoto ambazo zinaelezwa kukwamisha ufanisi wa shirika hilo.
Restructuring ya shirika la ndege la Tanzania ATCL ifanyike. Uongozi uliopo sasa hivi, sitaki kwa kudanganya, uongozi uliopo sasa hivi mimi siuoni kama utanivusha. Unaweza kunivusha kama watabadilisha mawazo yao na wanavyofanya kazi, wataweza, lakini kwa mtazamo wao na wanavyofanya kazi sasa hivi hauwezi kutuvusha. Kwa vile miezi 3 nawapa, nataka kuona mabadiliko makubwa kwenye management. Kama ni kuondoa, kama ni kuwabadilisha mawazo amani, lakini nataka mabadiliko makubwa. Naamini hamtotuangusha.
Serikali iko katika mkakati wa kuirejesha kampuni ya ndege Tanzania ATCL angani, ambapo tayari ndege mpya ya kampuni hiyo imewasili Jumanne ya wiki hii na Jumatatu ijayo inatarajiwa kuwasili ndege nyingine kutekeleza adhma ya serikali ya kuleta ndege ya pili. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.